Wataalamu wa mambo bwana wanakuambia kwamba ile ndoa ya Wolper na mume wake Tina Pumulia Mepila iko ICU. Bwana, caption za Wolper zinazidi kutuchanganya. Anaandika peace of mind, grateful heart, alafu anaweka hashtag hapo revenge pia naipenda na naiweza. Sijui mnaelewa, revenge pia naipenda alafu naiweza. Lakini pia tukirudi katika page zao za Instagram, ukiangalia pale kwa Wolper huwezi kuona amemfollow mume wake Rich Mitindo, na ukienda kwenye page ya Rich Mitindo huwezi kuona amemfollow mke wake Wolper. Sasa mimi nikaona sio kesi, hebu ngoja kwanza tuende sisi wenyewe sasa hivi tunaenda pamoja, au sio? Tuko live kabisa, tunaenda pamoja kwenye page ya Rich Mitindo hii hapa, au sio? Na tumeshafika hapa, kweli ni page yake, picha zake ndo hizi ametupostia na muda mrefu sana yuko China. Ukiangalia pia hata katika location ambayo ametag hapo juu chini ya jina lake Rich Mitindo, utaona yuko Guangzhou China, na inasemekana kwamba jamaa alikuwa anasoma huko na nini, so mara nyingi amekuwa akiwa huko China. Sasa twende tukaangalie, je, katika following wake amemfollow dada yetu Jacqueline Wolper? Sija kuwa amemfollow baada ya maneno, umeona mpaka tumeandika Jack hatokei. Anyway, tuandike Wolper basi. Amemfollow tu Mini Wolper, sijui mnanielewa, yaani mtoto wake huyo ndio ambaye amemfollow, anaitwa Mini Wolper. Okay, sasa tumeshaona kwamba Rich Mitindo amegoma kumfollow Wolper. Turudi kwa dada yetu Wolper. Je, na yeye amemfollow mume wake Rich Mitindo? Amefollow watu 1395 of course. Bwana. Sasa turudi tuangalie. Amemfollow Rich Mitindo? No way. Richie underscore Mitindo. Si tuko live. Kazi kazini jamani, Rich Mitindo hajawa followed katika ukurasa wa Wolper. Naona tu amefollow mastaa wengine wengine hapa bwana, lakini mume wake hajamfollow.
Huyu bwana anamuita Mr. Nondo. Ushaona kitu anapaka mwanamke afu unakiita Mr. Nondo? Dark spot corrector. Oya, hey. Dark spot corrector kwa wale wa
Kwa kifupi ni kwamba bwana Wolper ameamua kujikita zaidi katika kutafuta hela na masuala ya mahusiano yatakayomuumiza kichwa na kumchanganya ameamua kuyaweka kando. Lakini unajua mimi kitu gani ambacho nakipenda sana kwa huyu mwanadada? Ni kwamba maisha yake ya private ameapa privacy kubwa sana, na maisha yake ya mitandaoni na kazi na nini ameapa uhuru mkubwa sana muweze kuona vitu vyake, kazi zake, matangazo na everything, biashara hivyo. Lakini maugomvi ugomvi yake na nini, basi watu mtakuja kujua baada tu ya kuona unfollow zimetembea basi. Lakini kwenye masuala mazima ya bwana kujisitiri na maisha yake private yuko vizuri sana. Na hata anapofanya interview mara nyingi waga hapendi kuzungumzia masuala ya familia yake. Na nadhani pia mnakumbuka kile kipindi ambacho ilitokea skendo kuhusiana na yeye kutoka na boyfriend wa Aunty Ezekiel, na baada ya watu kuzungumza zungumza sana haukumsikia kabisa dada Wolper akiongea hilo swala mpaka pale ambapo Aunty alizungumza. Pamoja na kwamba Aunty aliweza kulitilia neno lile swala na maneno yale yakazidi kumkera Wolper, lakini pia alinyamaza kimya mpaka baadaye kabisa alipopatana na Aunty, kwa sababu Aunty alimboa of course. Baadaye walipopatana, Wolper akaamua kufunguka na kusema kwamba hizo ni ngendembwe tu za waandishi wa habari na asingependa kuingizwa kwenye drama namna hiyo. So Wolper is matured woman. Mpaka sasa hivi tunaweza tukamwita hivyo kwa sababu hata hivyo pia umri nao unaruhusu kuwa matured. Tayari ashakuwa mama wa familia, ana watoto, so ni lazima awe mwalimu wa watoto wake, lazima awafundishe wanae namna gani ya kuweza kuishi. Invest sana akili yako kwenye kutafuta hela. Haya mambo ya drama na vitu vingine vingine haya ni kuyaachana nayo kwa sababu yanaleta stress.
turmeric inaenda kumaliza matatizo yako. Hivi sasa ni asubuhi, kumekucha, na huu ndo uso wangu ukiwa natural kabisa. Na hapa najisafisha, I mean nafuta maji tayari kwa kupaka serum yangu. Leo hali ya hewa kama unavyoiona imepoa, haina jua, haina nini. Kwa hiyo nikiamka kama hakuna jua, nachukua serum yangu kama hivi na apply.
Lakini nakukumbusha serum yetu ni original, kwa hiyo unapaka kidogo sana, inaenda kuenea kwenye uso wako wote.
Basi sawa, kwa nyinyi wenye matatizo ya ngozi, machunusi, ngozi mbaya, una uso ngozi kama kenge, fanya kumuona Wolper tu, nambari zake ameweka hapo na mimi nimeweka free advertisement hapa. Basi wewe mcheki akusaidie kupata ngozi nzuri kama ya kwake.
Fresh from bafuni jamani. Serum ni shilingi 35,000 tu jamani. Ukisha kuna mia
Oh, sweetie, sweetie.
Kama nilivyowaambia jamani, turmeric pia inapakwa usoni. Umeona, inapakwa usoni, weusi wote, kama una wekundu chini ya macho wote unaisha. Karibuni sana, turmeric yetu zipo chache, ni shilingi 20,000 tu, tunatuma popote. Turmeric yetu unapaka usoni, unapaka mwilini, lakini pia ni protection kwenye jua, protection kwenye jua, kwenye moto. Kwa hiyo karibuni sana, tuko Sinza Madukani, tunatuma popote. Kama sasa hivi niko zangu Arusha, of course mnajua Arusha kuna baridi, basi mimi na deal na turmeric tu, na deal na turmeric. Hakuna mikunjo, hakuna mpauko. Turmeric unapaka mpaka usoni. Turmeric ndogo ni shilingi 20,000 tu, ziko pisi 100 tu. Karibu wai ya kwako, tuko Sinza Madukani, tunatuma popote. Matumizi yake na faida za turmeric mnazijua. Kwa hiyo karibuni sana, tuko Sinza Madukani. Good morning beautiful. Hii ni asubuhi jamani, kumekucha na nipo sehemu ya baridi, lakini nataka kukwambia sehemu ya baridi, umeona uso wangu, sijapaka chochote, sijapaka chochote, yaani nimetoka kuoga sasa hivi, uso mkavu, nimejifuta. Hii hapa ni serum, serum yangu na apply, napaka.